DC yupo. Tunalo tatizo la wenyeviti wetu kutosoma taarifa za mapato na matumizi. Yaani tangu mwenyekiti amechaguliwa hadi sasa hajafanya mkutano na wananchi wake, hajui kero za wananchi, hajasoma mapato na matumizi. Lakini zaidi ya hapo anaendelea kuhujumu mali za serikali. Nauza viwanja, nauza mashamba. Kuna mkoa mmoja nimesikia mwenyekiti ameuza mpaka mlima. Mpaka mlima mwenyekiti kauza. Sasa wenyeviti wa namna hii serikali tusaidie. Wewe kama kamisa wetu ukianza sasa kuona maeneo gani ambayo yana shida, bora tuwashughulikie sasa kwa sababu bado ni wa kwetu, kuliko ikifika muda tunaanza kushughulika, tunaambia hao watashughulika kwa sababu ya uchaguzi. Kwa serikali tusaidie yale maeneo ambayo wenyeviti wetu wanafanya vibaya, na hata kama ikibidi kuwachukulia hatua tuwachukulie sasa, ili ionekane kwamba pale tuna tatizo, kuliko tukilianza tumechelewa, tunaweza tukaambiwa kwamba tunajiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Kwa hiyo naomba tufanye tathmini na yale maeneo ambayo tunadhani hawa hatuwezi kwenda nao, tuangalie nani tunaweza kwenda nao. Siku fulani kwa mujibu wa kalenda, ofisi yetu ya chama ya tawi au ya kata itakuwa wazi kwa ajili ya kusikiliza kero za wananchi. Na mara nyingi wananchi hawaleti kero zinazohusiana na mambo ya chama. Mara nyingi kero ni zile zinazohusiana sehemu kubwa na serikali, ama barabara, ama maji, ama umeme, kama alivyokuwa anasema hapa mwenyekiti wa halmashauri. Ni zile ambazo zinawagusa wenzetu, watekelezaji wetu. Sasa sisi tukishazipata, katibu kata akiipata ile kero anaipeleka kunako husika, na ndio kalenda ilivyosema kwamba ukishasikiliza ile kero unaipeleka sasa kunako husika. Kunako husika ni wapi? Kule ambako kero ile imetokea. Kama ni serikalini, kama inamuhusu afisa mtendaji wa kijiji, inaenda kwa afisa mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wake wa kijiji. Kama inamuhusu afisa mtendaji wa kata, hali kadhalika. Kama inamuhusu afisa tarafa, hali kadhalika. Kama ni kubwa kiasi kwamba inatakiwa ifike kwenye kamati ya siasa ya wilaya, itafika, na kule ndani ya kamati ya siasa ya wilaya wako watu wawili wanaoshabihiana na serikali. Yuko DC ndio kiongozi mkuu wa serikali, lakini yuko au wapo wenye viti wa halmashauri, lakini pia wapo wabunge kwenye kamati ya siasa. Kwa hiyo kama ile kero inahitaji utatuzi wa watu hao niliowataja, ni rahisi kutatuliwa. Lakini katibu wa wilaya akiipata kero hiyo, kama imefika kwenye ofisi yake, anaweza moja kwa moja bila kusubiri kikao kuwasiliana na wahusika, ama mwenyekiti wa halmashauri, ama mkurugenzi au mkuu wa wilaya. Kwa nini chama kimeweka hilo jambo? Na ameweka karibu kila wiki, ili chama ambacho kinastahili kutatua matatizo ya watu ni hiki, kwa sababu ndicho kinachotawala. Kwa hiyo matatizo ya watu lazima yafanyiwe kazi na yapatiwe majawabu wakati ule ule, bila kusubiri nyakati za uchaguzi ambapo tutaonekana kwamba tunajifanyia kampeni za uchaguzi. Kero ziko nyingi sana humu katika vijiji vyetu, katika matawi yetu, katika kata zetu. Kwa hiyo nawaagiza, mara katiba itakapopatikana, someni kile kipengele kinachosema siku, imeandikwa na tarehe kabisa, na mara nyingi zinakuwa ni siku za Jumamosi.